Karibu Agricom Africa. Hapa mbele yetu tuna mashine kubwa kabisa au mtambo mkubwa kabisa wa kukaushia mazao ya nafaka, kwa mfano mahindi au mpunga. Tukianza kabisa hapa mbele yetu kuna meza yetu ambayo hii tunatumia kwa ajili ya kulishia aidha mpunga au mahindi. Meza hii ndio inayopeleka mpunga au mahindi ndani ya tenki letu ambalo ndo linatumika kwa ajili ya kukaushia mpunga au mahindi. Hili ndio tenki letu ambalo kwa wastani linaingia gunia 70 au tani 7. Tukija moja kwa moja hapa mbele yetu, hii inaitwa control panel. Hii control panel hii ndio tunatumia kwa ajili ya kufanyia operation za kukaushia mpunga. Mpunga unakauka kwa muda mchache, kwa masaa machache, badala ya kuanika kwenye maturubai ambapo inasababisha upotevu. Sometimes hali ya hewa inakuwa sio nzuri kwa ajili ya kuanika na kusababisha mazao kuharibika na kupotea. Kwa hiyo kupitia control panel yetu hii tunaweza kufanya setting kulingana na moisture content ambayo inapatikana kwenye zao letu. Kwa hiyo ni mtambo mzuri sana especially kwa wakulima, hasa wakulima kwenye vyama vya ushirika. Kwa tunawashauri wakulima waje Agricom Africa kuja kununua mtambo huu wa kukaushia mazao ili kuweza kutunza mazao yao vizuri na kutoa product inayohitajika sokoni. Karibuni sana.
Kitu gani hasa tofauti kwenye huu mtambo?
Kitu cha tofauti hapa naweza nikakielezea ni kwamba kwanza ni muda, inatumia muda mchache, alafu pia teknolojia ya kisasa. Sawa?
Gharama zake zikoje kwa mtu akitaka?
Kwa gharama ya huu mtambo ambao mnauona hapa mbele yenu ni shilingi 172. Shilingi 172 za Kitanzania unaweza ukapata huu mtambo na ukakusaidia na ukapata warranty ya kuanzia miaka 3. Kwa hiyo ni mtambo ambao utakuwa nao na service utapata bure kutoka kwa mafundi waliobobea na waliopata training ya kutosha kutoka Italy. Watakuja kufanyia service na mtambo wako utafanya kazi kwa muda mrefu na utaufurahia kama mkulima.
Nimeona mtambo na matairi, kwa maana una toa sehemu kwenda sehemu nyingine.
Yes, mtambo huu ni mobile, kwamba unaweza kusafirisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna kipindi badala ya kufanyia kazi nyumbani ukaweza kufanyia kazi kule kule shambani, ukamaliza kazi zako mpaka za ukaushaji, ukaleta mzigo ukiwa nyumbani umekauka tayari, au ukapeleka mzigo mashineni ukiwa tayari umekauka kwa ajili ya kukobolewa.
Ubora wa mchele unatoka kwenye hiyo ni hali inakuwaje?
Yes. Kuna baadhi ya mbegu za mchele, kwa mfano na nitatoa mfano mbegu ya Salo ambayo ni mbegu ya kiwango cha kati ambayo sio ya ubora sana, lakini kupitia mtambo huu tulifanya demonstration na ile mbegu ikatoa mchele wenye ubora wa hali ya juu mpaka watu wakashangaa, na yule mwenye mpunga ilibidi auze mchele ule kwa bei ya juu kuliko alivyotarajia mwanzoni.
Kunaambia nini sasa wakulima?
Wakulima wote nawakaribisha sana waje Agricom Africa, waje waone mtambo wa kisasa na waje waununue, sio wauone tu, waje waununue, waje utawafaidisha sana, especially kwenye zao la mwisho, kwenye product, especially kwenye zao la mpunga, unatoa product nzuri sana. Waje Agricom Africa watapata ushauri mzuri, hata kama hawana hela ya kufikia milioni 172, wanaweza wakasaidiwa kupata mkopo kupitia taasisi za kibenki na wakafanikisha kuwa na mtambo huu.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Macha, ni mtaalamu wa mitambo ya na zana za kilimo kutoka Agricom Africa Limited.